Wifi Kulwa amerudi saa ngapi? Si wametoka muda si mrefu hapa? Hapana. Shemeji, ati shemeji tena. Deriki wangu yuko na nani? Jamani, mbona kama ni Wifi Kulwa huyu? Mimi siamini. Lazima hapa tu mama maneno angekuwepo. Kwa nini mama mkwe hayupo? Kwa nini mamake na Deriki hayupo? Na umerudi saa ngapi? Hapana jamani, mimi hata siamini. Siamini kabisa. Yaani hapa ameingia Deriki tu ndo niliyemsikia. Sasa huyu katokea wapi? Lakini mbona kama yeye? Hebu acha mimi nimfuate. Nimfuate nijue kinachoendelea. Wifi, wifi, umerudi saa ngapi? Nyinyi si mmetoka sasa hivi tu na mama? Jamani, umerudi saa ngapi? Mimi nimetoka eti? Nilikuwa nimetoka. Yaani unajua hapa kichwa changu hakipo sawa cha usiku. Hebu naomba basi, sisi tuna mambo yetu mengi tu ya kufanya na Deriki. Naomba utupishe. Nahitaji kwenda kupumzika. Hapa nipo nimechoka sana. Kwanza najisikia vibaya. Cha usiku, sihitaji maswali mengi. Kwanza nikuelezewe kama nani. Au umesahau wewe ni nani kwenye hii nyumba? Umesahau kabisa? Wewe ni nani? Wewe si ni mfanyakazi tu. Sasa unaanzaje kunihoji mimi mama mwenye nyumba? Uwe na adabu. Tena naomba uniache. Toka hapa mjinga mmoja wewe.
Mke wangu, mbona leo upo tofauti kabisa? Ni kwa nini majibu yako yanaonyesha kama ni mtu mwenye hasira? Ni kwa nini leo unamkalipia sana Chausiku? Si kawaida yako kabisa kuzungumza maneno kama haya. Eti kuna nini kinakusibu mke wangu? Kwa nini sijakuzoea kabisa? Au kuna tatizo linaendelea chini kwa chini kati yako wewe na Chausiku? Anyway, tuachane na mambo mengi. Hebu twende, tuachane na haya yote. Twende nikupeleke ukapumzike. Twende chumbani ukapumzike mke wangu.
Basi jamani, samahanini, lakini mimi nilikuwa na wasiwasi tu. Nikajua labda kuna shida iliyomtokea. Huwezi amini Deriki. Wifi ametoka muda si mrefu na mama, lakini ghafla namuona wifi yupo ndani, sijui amerudi saa ngapi, halafu mama hata simuoni. Na uliniambia mimi ndo nichunge nyumba. Sasa naachaje kuuliza eti shemeji ninapokuwa na wasiwasi? Hofu yangu ilikuwa ni hiyo. Wifi, naomba unisamehe sana. Deriki, naombeni jamani mnisamehe sana. Nisameheni. Huu naye mimi ananikera, kashang'ang'ana, naambiwa haelewi. Da, inataka niharibie kila kitu. Yaani usijikaja kunipotezea tu muda, mimi hata sielewi jamani. Kila nalipanga anatokea ibilisi mmoja tu kuja kunivurugia. Mungu naomba unisaidie. Naombeni mnisamehe jamani kama nimewakwaza. Acha niwaache muendelee na mambo yenu.
Basi Chausiku, naomba uondoke. Nataka niondoke nikapumzike na wifi yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukaendelee na shughuli ndogo ndogo katika hii nyumba, lakini kwa sasa hivi tunaomba utupishe tu, tuna mambo mengi ya kufanya na hatutaki usumbufu wa aina yoyote. Na niombe tu kukuweka wazi kuwa kama nilivyokuambia tangu hapo awali, sipendi usumbufu kabisa nikiwa na kipenzi changu au nikiwa na mke wangu. Kwa hiyo nisingependa unikwaze mbele ya kipenzi changu au umkwaze mke wangu. Ningekuomba tu ukaendelee na shughuli na upunguze mazoea kabisa na mke wangu.
Mama, samahani mama, yaani moyo wangu haupo sawa. Sijui kwa nini, nahisi kama kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea huko nyumbani. Mama tafadhali, naomba tu tuailishe. Naomba mama turudi. Nakuomba sana mamangu. Naomba tu turudi. Naanza sasa kujisikia vibaya. Yaani mapigo ya moyo yanaenda kasi sana mama. Huwezi amini. Yaani moyo wangu unashindwa kabisa mama kuvumilia, najisikia vibaya sana. Naomba mamangu turudi. Tutaenda siku nyingine. Sawa mama?
Mwanangu, unasema kweli? Unamaanisha? Jamani, sawa. Tutarudi kwa sababu umesema unajisikia vibaya na moyo wako hauna amani. Lakini sasa haya mapigo niliyoyapiga leo, mbona hata sehemu husika hatujafika? Hakuna aliyeniona zaidi yako. Jamani, yani kujilemba kote huku mwanangu, kweli ndio tuishie njiani? Mimi nakuomba basi huo moyo wako ukaze kaze niweze kufika, hata wanione tu wanipe hai. Wakishanipa hai tu mwanangu, tunarudi eti mama. Mimi kabisa nimekuelewa kuwa moyo wako eti una sita sita. Nimekuelewa mwanangu, lakini basi na mimi naomba unielewe. Kumbuka, mimi nimepigilia mapigo naweza kwenda kuonekana huko, lakini sasa kumbe safari yetu inataka kuishia njiani. Mwanangu nakuomba, naomba tu tufike, tuwasalimie walau alafu turudi, sawa eh? Mama tafadhali, naomba tu tuishie njiani. Nahisi kama kuna kitu kibaya sana kinaendelea huko nyumbani. Mama, mimi naomba basi nirudi. Wewe nenda mama. Nenda peke yako mama, acha mimi nirudi, sawa eh? Basi mwanangu, usiongee hivyo. Inakuwa kama vile mimi sijali eti. Nilikuwa nakutania tu, basi naomba turudi. Sasa mimi nitaendaje peke yangu sasa? Na wewe ndio mwenyeji wangu. Itakuwaje sasa mimi niende mwenyewe tu? Basi hata mimi nimeahirisha mwanangu. Basi turudi, tufanye kama utakavyo mama. Unajua kwa hali ulionayo sina budi kukusikiza chochote utakachokisema mwanangu. Nakupenda sana. Nisamehe kama nimekukwaza jamani. Lakini mwenzako leo nilikuwa nimependeza, si ndio eh? Alafu leo mbona hujanisifia eh? Yaani leo hujaniambia hata nimependeza, umeunyuti tu. Yaani umekaa kimya kana kwamba hujaniona jamani. Basi niambie hata kama nimependeza mwenzako nijisikie vizuri. Maana nilikuwa najua kabisa tungefika tu huko. Yaani hongera zilikuwa ni za kumwaga. Lakini kwa sasa yupo hata aliyenipa hongera. Kama wewe mwenyewe umeshindwa kunipa hongera kweli. Hebu niambie, nipe kwanza maksi zangu. Basi sawa mama, naomba tuwahi. Tuwahi mama.
Ah, dokta, samahani, nilikuwa naomba kufahamu vipi hali ya Ana inaendeleaje? Tafadhali naomba uniambie Ana anaendeleaje?
Katunzi, hebu subiri kwanza, unajua unanichanganya. Unajua kwa mimi nafahamu kuwa ni mke wako kabisa, lakini kwa nini unamuita Ana? Nataka kufahamu, mlikosana au ndoa ilivunjika? Maana nasikia unaniuliza vipi hali ya Ana wakati mimi nafahamu huyu ni mke wako kipenzi na mlikuwa mkipendana sana. Mlikuwa mfano mzuri wa watu waliokuwa wamependana na kushibana. Vipi, naomba unifahamishe, bado mpo kwenye ndoa au kuna shida gani inaendelea?
Ah, dokta, nimekuuliza vipi hali ya Ana. Sasa hayo maswala ya ni mpenzi wangu sio mpenzi wangu, mimi sioni kama yana mantiki yoyote. Mimi nimekuuliza kama ni mzima au la, nifahamu amekufa au hajafa, anapumua au hapumui. Tayari ilikuwa ni kunijibu tu kwamba ni mzima au sio mzima. Sasa unavyoanza kuniuliza maswali mengi nakuwa sikuelewi.
Katunzi, Katunzi rafiki yangu, mbona umebadilika sana? Sikukuzoea kukuona kwenye hali hii. Au huenda wewe ndio ukawa chanzo cha haya yote matatizo? Maana hali ya mke wako kiukweli si nzuri kabisa. Inatakiwa kama ni maombi, mfanye maombi ya ukweli kabisa. Maana maombi yanatakiwa yawe ya nguvu. Hali yake si nzuri. Na mimi hapo mwanzo nilikuwa nikiwaona mpo kwenye hali ya mahusiano mazuri, furaha na amani. Lakini hivi karibuni naona kabisa tabasamu lako wewe limepotea. Umekuwa ukizungumza maneno ambayo si mazuri kwa mgonjwa ambaye amelazwa kitandani. Kwa hiyo kusema ukweli na kushangaa kwa nini umepata roho ya kikatili namna hii.
Ah, dokta, unajua unamaanisha Ana bado ni mzima eh? Au mimi sijakusikia vizuri? Kiukweli kabisa unamaanisha Ana bado mzima?
Mimi nilifikiri labda itakuwa tayari kasha au basi dokta.
We Katunzi wewe, Katunzi, naomba uniambie. Vipi? Ana anaendeleaje? Tayari ameshakufa eh? Eti ameshakufa Ana? Niambie basi, sasa mbona unaniangalia tu? Niambie ili niweze kutangazia watu kama tayari ameshakufa. We Katunzi wewe. Mume wangu upo na nani? Kwa nini anafanana na mimi? Nani huyo? Derek, naomba unijibu. Ni nani huyo? Uwe nani? Sinakuuliza, we ni nani unakaa na mume wangu tena chumbani?